Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani hapa hapa Data Sports. Unapata kile kilichokuwa bora zaidi. Sisi kazi yetu ni moja ya kufanya uchambuzi kwenye baadhi ya matukio mbalimbali na vitu ambavyo una shauku navyo mwanamichezo mwenzetu kuvijua kwa undani zaidi. Naamini kiu ya wanamichezo wengi nyakati hizi ni kufahamu ubora wa wapinzani ambao Simba watakwenda kukutana nao, na je, Simba mpinzani yupi anaweza akawa ngoma laini epokuwa kwa mbali sana. Hiko ndicho kitu ambacho wengi wanataka kukifahamu. Majibu yatapatikana hapa hapa Data Sports. Nani atazungumza ni Geoffrey MWAMNYANYI. Karibu tuwe sote sako kwa bako. Endelea pia kuselelea matangazo ambayo unayapata hapa, ni matangazo adhimu kweli kweli. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, uko vizuri?
Namshukuru Mungu silalamiki.
Ndio, ni jambo la kumshukuru Mungu kama ulalamiki. Mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mimi na mimi namshukuru Mungu bwana, silalamiki.
Wewe? Na karibu.
Afya yangu iko vizuri, mambo yanakwenda vizuri, basi namshukuru Mungu silalamiki.
Na uko jadid. Uko jadid.
Niko jadidi.
Kuna tashwishi.
Yes.
Ah, basi.
Sawa brother MWAMNYANYI, mambo ni mazuri kweli kweli. Nataka tutazame bwana kidogo. Watu wengi wamekuwa na maswali, wapinzani wako vipi?
Naam.
Wapinzani wako vipi? Kuna watu wanaongea bana, kila mpinzani tunakutana naye sisi tunampiga, mnyama ni hatari. Wengine wanasema tukipewa Mamelodi tumekufa, lakini tukipewa ASEC hatuwezi kukutana naye sababu tuko naye group moja, ila tukipewa Ahly vipi tumekufa. Petro je? Majibu yanakuwa magumu sana kwenye haya maswali. Mimi nataka utuambie kwanza, wapinzani wa Simba kwenye hatua ya robo fainali ni wapi? Utueleze hata kwa ufupi kila mpinzani uimara wake na udhaifu wake, alafu kisha utuambie ni nani kidogo akipewa mnyama anaweza kupumua na kutinga hatua inayofuata.
Okay, kwa kifupi wapinzani wa Simba ni wale wanaopatikana kwenye poti ya kwanza except unamuondoa yule ambaye alikuwa kundi moja na Simba kwa maana ya ASEC Mimosas, kwa sababu yeye ndo alimaliza kama kinara kwenye kundi, Simba akawa kwenye nafasi ya pili.
Na yeye very sure ASEC Mimosas. Okay, ndio.
Kwa hiyo maana yake unazungumza Petro de Luanda, unazungumza Ahli, unamzungumza Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Yaani hawa yeyote anaweza kuangukia, akaangukia kwa mnyama.
Kwa mnyama ndio.
Na hizi timu tunaziangalia kwenye poti namba 1, ukimwondoa ASEC Mimosas ambayo zikutana na Simba, tunaziangalia kama timu ambazo zimefanya vizuri kuliko timu nyingine zozote, na kwa namna zilivyojipambanua, ukimwondoa Petro de Luanda ambaye alifika nusu fainali ya ligi ya mabingwa, timu nyingine zilizobakia hizi tayari zishawahi kuonja ladha ya ubingwa wa Afrika, kwa maana kwa ngazi ya vilabu kwenye ligi ya mabingwa.
Yeah. Ndio. Okay. Yes.
Wanazungumza Mamelodi ishakuwa hivyo, washachukua ubingwa, na wazungumza Ahly ambao ni mabingwa mara 11.
Ndio.
Wao hawa wote wanaelewa kucheza fainali ya ligi ya mabingwa ni kitu gani.
Yeah.
Lakini unamzungumza Petro de Luanda ambaye yeye akiangalia hatua ya mwisho aliyoingia anatamani kwenda kutengeneza historia ya kuifikia hiyo na pengine kuivuka hiyo hatua.
Ndio.
Kwa hiyo picture ya kwanza ni kwamba timu yoyote kati ya hizi ambazo tumezisema hapa, hakuna timu ambayo haina njaa na shauku ya kuwa bingwa kwenye ligi ya mabingwa.
Ndio.
Na kwa mantiki hiyo hiyo hakuna timu yoyote nyepesi katika hizo ambazo tumezitaja ambayo unasema Simba anasema akutana nayo hii inaweza kuwa ni game mchekea.
Yeah.
Na actually ukiangalia kwenye uhalisia timu zote ambazo zimeingia hatua ya nane bora kwa maana ya robo finali, hakuna timu ambayo unaweza kusema iwe ni kwenye poti ya kwanza au ya pili. Kwa maana kwenye poti ya kwanza nimeisema Ahly, Petro, tumewazungumza ASEC Mimosas pamoja na Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Wakati huko kwenye poti ya pili unakutana na Simba, Young Africans, unakutana na Esperance de Tunis pamoja na TP Englebert Mazembe.
TPA Mazembe. Yes.
Hapa katika timu zote kwa sasa hivi jinsi ambavyo zinacheza, sio rahisi kusema nikikutana na mpinzani fulani anakuwa ni mpinzani mwepesi. Kwa nini inakuwa si mwepesi? Kwa sababu michezo inayohusisha knock out stages ni michezo ambayo inacheza zaidi kwa mbinu kuliko kufikiria zaidi historia.
Okay.
Yaani leo tunaona kwenye michuano kwa mfano ya FA ambayo unacheza na mtu mara moja, ukipigwa unaondoka.
Unaaga, yes.
Kuna mazingira ambayo unasema huku chini michuano inapoanza timu zinakuwa hazina ubavu za kuweza kushindana na timu ambazo ziko kwenye madaraja ya juu.
Yeah.
Lakini kuna nyakati ambazo zinafika Kinachofanya kazi zaidi ni mbinu kuliko kuangalia madaraja. Sasa hapa tulipofikia kuna madaraja na kuna mbinu ambazo zimeshatumika huku nyuma, kwa maana ya mchujo wa ligi wa timu zilizoingia kwenye ligi ya mabingwa zimekwenda, zimechujwa, zimebakia timu ngapi?
Madaraja. Ndio.
Timu 8 peke yake.
Timu 8, yes.
Tafsiri ya kubakia timu 8 maana yake kadiri mashindano yanavyokwenda juu ndivyo ambavyo zile timu ambazo tunasema ni cream zinaendelea kufanyaje? Zinaendelea kubakia. Kwa hiyo kuwekwa kwenye poti namba 1 au kuwekwa kwenye poti namba 2 ni matokeo ya ufanisi uliofanya kazi kwa usahihi kwenye michezo ambayo mmecheza.
Okay.
Lakini zinapomalizika kuwekwa kwenye hizo, kuwekwa kwenye haya makundi, michezo inayokwenda kucheza robo finali inakuwa ni mipya, haibebi tena historia ya kwamba mimi nimeingia kwenye poti namba 1, mimi nimeingia kwenye poti namba 2.
Namba 2, okay.
Inawezekana kuna mtu akawa kwenye poti namba 2 na akaenda nusu finali, na kuna mtu akawa kwenye poti namba 1 akaenda nusu finali. Swala ni kwamba unachangaje karata. Sasa ukienda kwenye msingi wa swala uniuliza, kwa maana ya ubora wa timu ambazo Simba wanaweza kukutana nazo, hapo unaanza kuziangalia kwa namna ya sifa na uwezo. Ahly ambaye tunaweza tukumwangalia kama ndio favorite kwa sababu ndio bingwa mtetezi, unaangalia ni kama ni timu ambayo imekuwa bora sana kwenye mbinu za kucheza michuano hii, hasa kwenye hatua hii za mtoano.
Yeah. Okay.
Na mimi napenda kutumia hili neno na nafikiri kwa timu zetu za Tanzania zinaweza zikalitazama inaweza kuwasaidia. Unapokula nyumbani kwako, hakikisha umekula umeshiba. Unapokula nyumbani kwako usile kama unakula hotelini. Yaani kwamba ninakula sasa, kuna watu pia wamenizunguka, nitaonekana nimejaza chakula kingi.
Wote naonaje?
Unapokula nyumbani kwako hakikisha umekula kiasi ambacho hata ukienda kwenye eneo gani usipopata chakula isionekane unateseka na hiyo hali ya kutokula.
Ndio.
Umewahi kuchukuliwa na wazazi wako, wanataka kwenda sehemu, alafu nakwambia Sisco, kula mwanangu, kula ushibe, huko tunakokwenda unatakiwa ule vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo unamwambia baba, mimi umeshiba kweli? Anakusisitizia. Mama anakuambia umeshiba kweli? Maana huko tunakokwenda kinaweza katokea lolote lile.
Yeah.
Au wewe mwenyewe umewahi kuambia marafiki zako, jamani tunakwenda kuua, mambo yanaweza sieleweke, kutuleni kabisa jamani.
Kaze kabisa hapo tukienda tumeenda.
Kuna mechi kwa mfano mnaenda uwanjani, unawaambia vijana wako na Katalambula na kina Odo jamani, hapa tunaenda kufanya kazi, mle kabisa, inawezekana huko tukakuta patupu huko.
Yeah. Lazima mle mshibe bwana. Yes.
Sasa timu zinapocheza, kwa mfano timu zote ambazo zipo kwenye poti ya pili zitaanzia michezo nyumbani, alafu tena kumaliza ugenini.
Yeah. Yeah.
Simba wako hivyo, Young Africans wako hivyo. Kwa sababu tunazungumza Simba, tafsiri yake ni kwamba Simba lazima wakumbuke kilichotokea kwa Kaizer Chiefs.
Okay.
Kaizer Chiefs walikuwa nyumbani wakashiba. Yaani Simba walipokwenda Kaizer Chiefs kule wakati wa ile robo finali, Kaizer alishinda magoli 4.
Ndio.
Kaizer alivyokuja huku, Simba akajitahidi kula lakini hakufikia chakula alichokula nani? Alichokula Kaizer.
Kaizer. Yes.
Kwa hiyo akajikuta Kaizer ana nguvu ya kufanyaje? Ya kuendelea, kwa sababu alikula kwa kiasi cha kutosha.
Ya kusonga mbele. Ndio.
Kwa hiyo Simba wakitaka kuweza kwenda nusu finali na wanaanzia nyumbani, wanatakiwa wale washibe. Yaani kiasi ambacho okay, unacheza na Mamelodi, unacheza na Ahly, unacheza na Petro de Luanda, cha msingi ni kuwa ukafanyaje?
Ndio.
Ukashiba.
Ukashiba.
Sasa swala la pili nakuja, unayo class ya wachezaji ambayo itakufanya ule ushibe. Hapa ndipo ambapo unahitaji kuwa na timu ambayo ikitengeneza nafasi tatu inazibadilisha hizo nafasi tatu kwa nini? Kuwa magoli.
Goli, okay.
Kuna jambo moja tulikuwa tunaongea na watu fulani juu ya wakati Benchikha amekuja. Moja kati ya kitu ambacho Benchikha alikuwa anakihitaji sana ni kumpata mshambuliaji ambaye anaweza kubadilisha nafasi inayopatikana kwenye ligi ya mabingwa kwenye michuano ya michezo ya maamuzi ziwe nini?
Yeah.
Nafasi ziwe ziwe magoli.
Yes.
Na watu wengi walikuwa wanamwangalia Jean Baleke kama mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga magoli. Lakini nakuhakikishia kwa Benchikha alikuwa ni mchezaji ambaye bado hajatosheleza kile ambacho anakitamani kukiona kwa mshambuliaji.
Okay.
Na katika mazungumzo yetu tukaanza kujaribu kufanya assessment. Simba acheza na Power Dynamos. Unakumbuka Simba alitoa sare ya magoli 2-2.
Ndio.
Magoli ya Clatous Chota Chama. Anafunga yale magoli, lakini kuna nafasi ambazo zilipatikana kwa Jean Baleke alishindwa kuzitumia kuwa magoli. Angalia Simba alipokwenda kucheza na Wydad. Amecheza na Wydad, wanapata nafasi. Anashindwa kubadilisha nafasi kwa nini? Kuwa magoli.
Goli, okay.
Wydad anafanyaje? Anavuka. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo unahitaji nafasi moja ifungwe ile goli, alafu mchezo umefanyaje? Umalizika.
Umeisha.
Kumbuka kwa mfano Wakati anatafutwa mshindi wa kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa, USM Alger anacheza na Ahly.
Yes.
Ahly ni bingwa wa ligi ya mabingwa, USM Alger ni kombe la shirikisho bingwa.
Shirikisho, yes.
Kocha ni Benchika.
Benchi
Goli inafunga goli moja, mchezo umefanyaje?
moja umekwisha.
Umeisha. USM Alger anakuwa bingwa. Kwa hiyo kuna nyakati zinapofika michuano hii inafika kwenye hatua ya kwamba imechuja mambo, ubora mwingine mdogodogo, sasa inaenda kwenye krimu ambayo inahitaji watu ambao wako kwenye ubora. Unahitaji kupata nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo, huwa ni changamoto, kwa sababu kila mtu anacheza akiwa na wachezaji ambao wana class kubwa, watu wana uwezo, watu wanajua wanafanya nini, watu wanajua strategy zipi waweze kuzitumia ili kuweza kushinda mchezo.
Okay.
Sasa kwa Ahly ni timu ambayo imeprove hivyo.
Okay.
Unataka kujua kwamba timu hii imeprove hivyo, angalia michezo ambayo amecheza msimu uliomalizika. Anaenda kucheza na Wydad. Alicheza pia, nakumbuka ilikuwa ni na Rajacasablanca, timu zote za Morocco. Na kwa msimu uliomalizika, moja kati ya mataifa kabla ya msimu huu, moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa yamekusanya alama nyingi kwenye michuano ya maeneo yote kwenye ujumla wa point, Morocco alikuwa ni mmoja wapo.
Ndio.
Yaani kuanzia kwenye ligi, kwenye timu za wanawake, kwenye timu za taifa, senior team za wanaume, za vijana, Morocco alikusanya alama nyingi kuliko taifa jingine lolote.
Okay.
Sasa hivi sasa angalia ubora waliokuwa nao, lakini Ahly wanaenda wanafanikiwa, wanakwenda wanachukua ubingwa.
Ndio.
Na wanachukuaje ubingwa? Wanamfunga Wydad nyumbani kwa maana ya Cairo. Wanaenda Wydad Morocco, wanatengeneza strategy ya Wydad kushindwa kumfunga Ahly.
Ah, okay.
Mazingira hayo yanafanya Ahly anakuwa bingwa. Sasa kwa Ahly ubora wake unakuwa kwenye yale maeneo. Ukimwangalia
Yes.
Mamelodi na timu ambayo inazungumzwa sana kwa sasa hivi,
Yeah.
ni timu yenye, nitumie neno lipi itakuwa inaweza kurahisisha watu walielewe. Ni timu ambayo imejengwa na talents ambazo zinakuthibitishia class ambayo inaweza kuwa assessed kwenye individual ability. Yaani ina vipaji vilivyothibitisha daraja ambalo unaweza ukalipembua au ukalichambua au ukalielezea kutoka kwenye data za mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Sasa huu ukubwa wa madaraja pamoja na ubora walionao wametengeneza timu inayojiunda kwenye falsafa ya kushambulia muda wote. That's how Mamelodi are. Yaani hivyo ndivyo ambavyo Mamelodi walivyo. Kuwazuia Mamelodi, unapaswa kuzuia mfumo na unapaswa kuzuia ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye daraja.
Yeah. Okay.
Daraja ambalo limejengwa kwenye vipaji vikubwa. Nikisema hiyo unaweza ukanielewa.
Na ndio maana niko makini kweli kweli.
Ngoja nikuulize swali, namba fullback namba 2 wa timu ya taifa ya Bafana Bafana. Unamkumbuka?
Majina yao kidogo mtihani. Lakini naelewa kwamba safu ya backline zote zilitoka nani?
Okay. Imetoka kwa Mamelodi Sundowns. Kachukua ile klasi yote ya safu ya ulinzi ya Mamelodi kwenye eneo la nyuma, alafu kaichukua ile kaipachike, ndio unakutana nayo kwenye mchezo kati ya Simba na Mamelodi.
Na Mamelodi.
Alafu chukua safu ya ushambuliaji ya Simba ipeleke pale, iangalie ubora wake na namna gani ambavyo wanaweza kabit safu ya ulinzi ya Mamelodi. So ukishaenda kwenye vipimo vya namna hiyo, lazima ianze kukupa picha kwamba Simba wacheza na Mamelodi, automatically Simba wanakuwa ni timu ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Mamelodi inakuwa timu ya kwanza. Hata ikija kukutana na Young Africans na Mamelodi, bado Young Africans wanakuwa timu ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Katika namna hiyo ya kwanza. So ukitaka kuwazuia Mamelodi, cha kwanza lazima ufunge mfumo wao, kwa sababu wao wanacheza open game, yani muda wote wao wako wazi.
Ndio.
Na hiyo ndio ilimfanya pia Sven Vandenbroeck kuweza kumuondoa Mamelodi kwenye nusu finali ya msimu ule uliomalizika, kwa sababu mchezo wa kwanza ilikuwa wamecheza Morocco, Wydad na Mamelodi suluhu ya bila kufungana.
Yes.
Tena Mamelodi wakiwa hawana wachezaji wawili uwanjani kwa kupewa kadi nyekundu, wakiamini wakienda South Africa, Wydad anaenda kufa magoli mengi.
Ndio.
Alichofanya Sven Vandenbroeck akaenda akafunga mfumo wa Mamelodi kucheza wakiwa wako huru. Kwa hiyo wakawa ni wanacheza kwenye zone change marking, lakini wanahakikisha wachezaji wa Mamelodi hawaenjoy kucheza mpira.
Yeah.
Wakafanikiwa, wakawa washambulia kwa counter attack. Sare ya magoli 2-2. Wydad anafanyaje? Anakwenda, Mamelodi anafanyaje? Anabaki.
Anabaki.
Mamelodi amecheza nusu finali nyingi, lakini amechukua ubingwa mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja peke yake.
Yes.
Tafsiri yake kuna sehemu anakwama kwenye mbinu, na sehemu hiyo ambayo anakwama ni kwenye eneo la namna gani ambavyo anatumia falsafa yake kutengeneza mpango wa kiuchezaji kwenye michezo ya maamuzi, na timu nyingine wakifanikiwa kuubana mfumo, falsafa inakufa, wanajikuta wanapoteana kwenye uwanja.
Yes.
So kwenye eneo hilo, ili uweze kuwaondoa Mamelodi, unalazimika wewe uwe kwenye ubora mkubwa wa kuelewa plani yao ya kiuchezaji na kuzuia falsafa yao.
Ndio.
Lakini unahitaji pia kumaximize spirit yako, ili spirit yako kwa maana ya timu zetu kama ninavyozungumza Simba, wa maximize spirit, alafu wao kwenye ubora mkubwa waweze kuzuia mfumo wa Mamelodi ili waadhibu Mamelodi hapa.
Yeah.
Narudia tena, watapaswa kula wao wale wafanyaje? Washibe.
Washibe.
Kwa maana ya kwamba kama Mamelodi watakuwa hawana siku nzuri ofisini, wahakikisha wanawafunga Mamelodi magoli ya kutosha. Kwa sababu ukienda kwenye uwanja wao automatically lazima watahakikisha wanacheza mchezo wao.
Ndio.
Na ndio maana hii sasa nakupa ukafanya assessment. Mara nyingi Mamelodi alimfunga Belouizdad magoli 4 msimu uliomalizika kwenye hatua ya robo finali.
Yes. Ndio.
Amemfunga magoli 4 Algeria. Ameenda South Africa, anashindwa kumfunga magoli yanayozidi 4. Tafsiri yake ni kwamba ukiweza kufanikiwa kuwasoma Mamelodi, ukiingia kwenye mfumo wao, hata kama uko nyumbani kwako, wanakuadhibu vile vile. Ukifanikiwa kuwaona mara moja ukaenda kutumia namna wao wanavyocheza, hawabadiliki sana kiasi ambacho unaweza kufanyaje kuwazuia. So Mamelodi ni hatari, lakini Mamelodi unaweza ukawazuia kwenye mfumo, na ukiwa kwenye ubora wako pia unaweza ukawaadhibu.
Okay. Wanazuilika.
Mazembe huyu ambaye tunasema fomu yake imekuwa bora msimu huu tunaozungumza, kapigwa nje nje ndani, kapigwa pale pale Lubumbashi goli 1-0, amekwenda South Africa kafunga goli 1-0.
Yeah. 0. Yes.
Kwa hiyo hiyo inaweza kawa ni picture ya ubora pia wa Mamelodi. Lakini ukiangalia Mazembe alivyocheza wakiwa Lubumbashi, walifunguka kwa kuwatafuta Mamelodi, wakaingia kwenye mfumo wa Mamelodi wakashinda goli 1. Wameenda kule wakawa wanajiinda huko wanashambulia, bado wamefungwa goli ngapi? Goli 1, na wamechukua point 6 kwenye kundi lake. Ukiangalia Petro ndio timu ambayo haijaruhusu goli lolote.
Yes.
Ligi ya mabingwa timu inacheza bila kuruhusu goli lolote.
Goli lolote, okay.
Ukichukua timu zote, timu ambayo imefunga magoli mengi ni Young Africans. Kafunga magoli 6. Ingawa naye amefunga magoli mengi kwa maana ya magoli 9. Lakini kama kuna timu haijafungwa goli hata moja kwenye ligi ya mabingwa,
Kwa maana ya kwamba timu ambazo ziko robo finali kwa sasa.
yes, kwenye timu ambazo robo finali. Nazungumzia robo finali, sizungumzii kuanzia ligi ya mabingwa ilipoanza.
Yeah. Ambazo zimetoka labda. Sawa.
Hapana, hapana. Au kuna watu wamemiminwa magoli mengi sana. Hata Jwaneng tu sikafungwa magoli 6.
Yeah, ndio maana nataka nishangae bwana.
Ah, no, tunazungumza robo finali.
Jwaneng kula 6-1 ndio.
Sasa umeniuliza swali la robo finali bwana Cisco.
Yeah, sure.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo Petro hajafungwa goli hata moja.
Moja.
Unacheza na timu kama kina Esperance de Tunis, bado unaweza kufanikiwa kutofungwa goli. Kina Nouadhibou haujafungwa goli.
Hata goli, yes.
Tafsiri yake structure ya ulinzi na tactical balance ya Petro de Luanda inaonekana kuwa ni imara sana. Lakini wao wamefunga magoli 5 tu. Picha inayokuja ya kwanza ni kwamba Petro wanajua kucheza na timu pinzani kadiri zinavyofanyaje zinavyokuja.
Zinavyokuja, okay.
Kama hawajafunga magoli mengi yanayozidi magoli 5, 6, 7 na wao hawajafunga goli, manake kilichowafanya wafike hapa ni uimara wa defense, sio ubora wa safu ya ushambuliaji.
Yes.
Kwa hiyo ili kuwaondoa Petro, wewe unahitaji kuwa bora kwenye ushambuliaji, lakini unaweza ukawa average kwenye uzuiaji na bado ukafanyaje? Ukavuka.
Ukavuka, okay.
Shida ni kwamba Petro anacheza mpira wa tofauti kuliko pengine timu nyingi ambazo zinacheza.
Ndio.
Petro ndo wana mtu kama Carlinhos, unamkumbuka?
Yes, alikuja Yanga pale akamshinda.
Alikuja ni Africans, moja kati ya wachezaji ambao wanajua kutumia dead balls vizuri sana.
Yeah.
Na sasa sio yeye peke yake.
Petro ana wachezaji wengi ambao wanajua kutumia mipira iliyofanyaje iliyokufa.
Iliyokufa. Okay.
Ni timu ambayo inaundwa na aina ya mpira ambayo watu hawataki kukaa na mpira kwa sekunde nyingi mguuni. Ile kasi unaona kwa Mamelodi na Petro wana kasi ya namna hiyo hiyo. Tofauti ni kwamba Petro anatumia zaidi pembeni, Mamelodi wanatumia maeneo yote.
Hiyo.
Sasa kama timu ina enjoy kucheza counter attack na inaweza kufunga magoli na yenyewe isifungwe, maana yake hawa ni timu ambao mara nyingi wanapocheza wanakubali kuwa second team. Kwa hiyo kama unacheza nao, tactical plan yako lazima uwatengenezee pressure kwenye eneo ambalo wao wanaanzia kukabia kwenye mstari wa katikati.
Yeah.
Lakini unapaswa kuwa makini kwenye transition zao, hasa kwenye counter attack, kwa sababu ni wazuri kwenye hayo maeneo.
Maeneo, okay.
Kwa hiyo ukiuliza Simba wanapaswa kukutana na nani kwenye hizi timu zote ambazo tumezizungumza,
Tumezungumza hapa, yes.
hapa unaangalia Ahly, Simba wameshacheza nao kwa michezo miwili ya mwisho, si Simba wala si Ahly ambaye ameenjoy kumfunga mwenzie.
Okay.
Yaani sare ilikuwa ni ya goli 1-1 hapa, sare ya magoli 2-2 Cairo.
Mawili.
Tafsiri yake ni kwamba hawa wameonekana kila mmoja mzani unafanyaje, una balance.
Balance.
Lakini ukienda kwenye eneo la historia na jinsi ambavyo Ahly wamecheza michuano hii kwa ubora, bado utawapa Ahly nafasi ya kwanza kuliko Simba.
Okay.
Ukienda kwa Petro na Simba, unaona Petro na Simba wanaweza wakacheza na mzani uka balance.
Balance, okay.
Kwa Mamelodi pamoja na Simba, hapa unawapa Mamelodi 55%, Simba unawapa 45%.
45. Inatakiwa unavuta pumzi kubwa kweli kweli, alafu unaishusha. Unavuta glasi yako ya maji unakunywa bila kupumzika, unaishusha chini, alafu unamwambia Mungu tusaidie ili tuweze kufuzu hatua inayofuata ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi sina la kuongezea. Swali langu lilikuwa je, kwa hawa wapinzani ambao wametinga robo fainali, tukimtoa ASEC ambaye Simba hawezi kukutana naye, yupi kidogo mchekea kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini pia tulihitaji japo kidogo tu tuelewe wapinzani wao wanacheza mpira wa aina gani. Umepata kusikia mengi na mazuri kwelikweli, lakini niliyosikia mimi yanabaki kuwa yangu na wewe ya hifadhi yawe yako, alafu tusubiri dakika 90 zitakuja na majibu gani hapa Dar es Salaam na huku ambako Simba atakwenda kumalizia mchezo wake. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odo pamoja naye Brian James. Lakini nikwambie tu ya kwamba endelea kufurahia maisha mazuri kweli kweli ya Data Pesa. Unacheza pap, unashinda chap. Fuata maelekezo kutoka kwa Brian James liweze kupiga mwingi. Kwa heri.